Hamjambo ndugu watazamaji wa JIBAMBE TV Kenya. Leo niko katika mti huu ambao kwamba mnauona hapa. Mti huu unaitwa mtopetope. Unaona haya matunda yake hapo, japokuwa ni madogo madogo, lakini yanaonekana kwa mbali. Naona matunda. Basi huu mti ni mti wa maana sana, unaitwa mtopetope ama mtomoko. Ni mti ambao kwamba una faida kubwa sana kitiba. Mti huu kiukweli, kama mwanamke ambaye anasumbuliwa na siku zake ama siku zake haziendi vizuri, ama tumbo linamsumbua hapa na pale, tumbo linauma akiingia katika siku zake, ama siku zake pia anazipata kishida shida katika zile siku za ada za wanawake ninazomaanisha, basi akitumia mti huu wa mtopetope ama mtomoko, atachimba mizizi yake ya mti huu wa mtomoko. Katika shina la mtomoko hakikisha atachimba apate ile mizizi. Akishapata mizizi, basi ataenda hadi nyumbani kwake, ataiosha vizuri na atatumia kunywa dawa hiyo kwa siku 7. Atachimba mizizi ya kutosha ya mti huu wa mtopetope. Akuletea karibu ili uone hayo matunda yako aina gani. Huo ndio mti wa mtopetope ama mtomoko. Basi katika sehemu za Kenya huku miti hii inapatikana kwa wingi, sehemu za pwani ya Kenya ama Mombasa kwa jina maarufu, miti hii inapatikana kwa wingi. Hata ukienda kule sehemu za Nairobi na sehemu zingine pia zinapatikana. Kwa hivyo nakuomba ndugu mtazamaji wa JIBAMBE TV Kenya, unaifuatilia channel hii, basi upate tiba hii ya mti huu wa mtopetope kwa wale wadada ama mama zangu wanaosumbuliwa na matumbo ya hedhi, basi akipata mizizi hii ya mti huu wa mtopetope, akichemsha akinywa kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi shida zake zitakuwa ni zenye kuisha. Basi kila dawa huwa inaenda na imani, na utakapokuwa na imani, basi Mwenyezi Mungu atakuwezesha na kupona na matatizo yako yatakuwa ni yenye kutoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani hii miti anayejua siri zake zaidi ni Mwenyezi Mungu, bali sisi wanadamu ni kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametupa ufunuo tujue na tufundishe na wengine. Basi ukipata kujifunza mambo kama haya ama ukishaona video kama hii, tafadhali na kuomba jaribu dawa kama hiyo, na huenda ikawa ndiyo sababu ya wewe kupona maradhi yako na kurudi katika hali iliyo mzuri, kwani miti ni dawa, isipokuwa wale ambao kwamba wanaamini ndio ni wenye kufanikiwa, kwani kila jambo mpaka uwe na imani. Na kuomba ndugu mtazamaji wa JIBAMBE TV, yule ambaye kwamba ni mgeni basi anafuatilia channel hii ya JIBAMBE TV Kenya, na kuomba usubscribe katika channel hii ya JIBAMBE TV Kenya ili upate kujifunza mambo mengi yanatokana na miti unaiona, ile ambayo kwamba unaijua na ile ambayo kwamba huijui, na pia ili upate faida, basi na kuomba usubscribe katika channel hii ya JIBAMBE TV Kenya, na utazidi kupata mambo mengi yanayotokana na miti. Asanteni na karibuni katika channel hii ya JIBAMBE TV Kenya.